Kakae mashekhe wake kukaa. Lakini baada ya kupita Sidra pale mahala Mtume amemkosa mwenyeji wake. Iltafata rasulu hawalaihi falam yajid rafiqa rihla Jibril, hamuoni kabisa mwenyeji wa safari yake. Fanada an-nabiyu bi'ala sautihi ya Jibril afi hadha al-makani yatruku al-habibu habiba au yatruku al-khalilu khalila, mbona sikuoni hasa huku umenikimbia? Ndio mahali pa kumtelekeza mtu hapa. Mimi nakujua huku yani unachukuliwa hapa, wewe hujawahi kufika pengine hata hapo Kenya. Kenya hujawahi kufika pengine. Yeye najua wote mnasafiri hapa, hamna neno. Mnasafiri sana, natoka hapa unakwenda zako Kisiju, si haba, kutoka hapa unakwenda Mafia, si haba unakwenda Mkenda kule, si neno, tunasafiri. Lakini unakuwa na mwenyeji. Sasa sikwambii hali kama utachukuliwa hapa upelekwe moja kwa moja mpaka kwenye jiji la Washington DC, alafu usiku ukifika unaachwa, utalia. Unajua Waislamu wenzangu, unaweza ukalia, wanasema kuna kilio kibaya sana. Kuna kilio cha mbwa mwizi ambaye kaiba ugenini. Maana na yule mbwa akiiba kule kwao nafuu kidogo. Msimpige sana, ni mbwa wetu hapa. Jibwa likitoka hapa Maputo likaenda zake mpaka Manzese, uwanja wa Fisi kuiba, litauliwa. Kilio cha jibwa jizi ugenini. Habari itakuwa ngumu ukiachanizwa ugenini, hujui pa kwenda. Ndio aliyomkuta Mtume Muhammad, kaachwa mahala pa ugeni, la yadri aina yatawajahu, hajui Mtume aelekee wapi. Sasa Jibrili, hapa ndio mahali pa kuachana kweli, kote ulikonichukua ndio unaniacha hapa. Sasa mimi naenda wapi kuanzia hapa? Yakulu lahu Jibril alayhi salam, wan nabiyyu yasma'u sawtahu wala yara shakhsa. Imetoka sauti ya Jibril, Mtume kaisikia, anasema ya'azu alayya firaquka ya Rasulullah, innaka idha abarta min hadha almakani zada fika an-nur, amma ana idha taqaddamtu khutwatan wahidatan lakhtaraktu bi nuri jalali. Hapa bwana ndio mahala pa kuachana, usitafute kuniua bure, nitakuniua mimi, nenda tu, uwenyeji wangu mwisho hapa. Wewe kuna aliyekuita, mimi kanaambia nikulete tu. Mimi nimepewa kazi ya kukuchukua nikusindikize nikulete tu, na mwisho wa kukusindikiza wangu ni hapa. Mimi uwenyeji wangu na mwisho wangu ni hapa, kuanzia hapa nenda kwa mwenyewe. Wenye lugha nzuri ya Kiswahili walisema kumnukuu Jibril kwamba sikiliza Muhammad, wewe hapa ukivuka utatukuka, mimi nikivuka hapa nitatukutia, nikivuka mimi hapa nitatukutia, lakini wewe ukivuka utatukuka. Ya salam, tunasoma nini ayuha ikhwa? Tunauona waziwazi utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbe kuna mahala katika kainati, kuna mahala Mtume peke yake ndio nafasi yake, hakuna anayeweza kufika mahali hapo hata mmoja. Wataanza wao kwenda kwanza, ambao sio mabwana. Sasa tuanze vipi? Kwa sababu wale wazee wa Kipemba wametuambia uivao ndio uvunwao, uivao ndio uvunwao. Yaani sisi binadamu kama ni matunda au nafaka au ni mimea, ukimwona mtu anachuma chungwa bichi shambani ana matatizo kwenye akili yake, akili yake imekufa. Mtu mzima salimu la akili anachuma matunda yaliyokwisha kuiva. Na kwenye maana ya kuiva sio binadamu kuelekea mlango wa kifo, au wazee wetu wa Sheikh Jongo ndio wameiva hawa, na sasa wanatakiwa kuchumwa, wanachuma wanarudi. Lakini msiwe na wasiwasi, kadhi, msiwe na wasiwasi, safu alwafati la tartiba lahu, huu mstari wa kufa hauna mpangilio, anayataqaddamu almutaakhir wa yataakharu almutaqaddim, ni hauna wasiwasi mstari huu. Kwa hiyo wazee wangu bado mupo, na Sheikh Jongo bado upo, na nyie bado mupo, hakuna tabu. Tumefika kwenye arshi ya Allah. Baadama wasala an-nabiyu ila arshi ar-rahmani kharra sajidan li rabbih, Mtume kaporomoka na sujudu kumsujudia Mola wake katika arshi. Kule nyuma ilikuwa ni makaribisho, ni utambulisho. Hapa makaribisho hakuna, ni kumsujudia Allah. Na bwana Mtume kasujudu, kisha alisema attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu. Bwana Mtume Muhammad anamwamkia Mola wake, fahayahu rabbuhu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Mwenyezi Mungu kamsalimia mtume wake.
Kaifa yaruddu rasulu hadhihi tahiyya almubaraka alatira min indi rabbihi wa maulah. Hii salamu Mtume anajibu vipi? Ameambiwa assalamu alaika. Yaqulu wa alaika salamu ya Rabb? La wallah, inna Allaha huwa salamu wa minhu salamu wa ilayhi yarji'u salamu. Idhan kaifa yaruddu rasulu hadhihi tahiyya? Hal qala salamu alayya ana? Salamu alayya ana. Inna an-nabiyya kana la ya'rifu al-ananiyata wala hubba dhat. Mabwana Mtume alikuwa hana roho ya korosho. Roho ya korosho tunajua, selfishness wasema wazungu, ile kujipendelea wewe tu, yani kila kitu kizuri upate wewe tu. Mtaani pale kama amekuja tajiri anagawa bahasha sadaka, ukimwahi wewe wengine hawapati. Bwana sikiliza, mimi ndio naaminiwa mtaani hapa, kwa hiyo nipe mimi hizi bahasha, wewe nenda, sio na wasiwasi, zitafika. Roho mbaya tu, na ndio tulionayo sisi hapa. Baada ya hayo zimeanza kutolewa zawadi, Mtume kurudi nazo zawadi nyingi Mtume kapewa, na kubwa ya zawadi hiyo ni swala tano. Swala tano zimekuja ili tuziswali sisi mara tano kwa siku, lakini swala tano zilipunguzwa kwa sababu ya ishara ya Nabii Musa alayhi salam, na ametuhurumia Musa. Mkikaa mwe mnamwombea amani sana Nabii Musa alivyokuhurumieni. Ilikuwa swali mara 50 kwa siku, hizi tano mmeziweza? Wallahi mimi na hakika, na hakika wala sio majazi. Umu msikitini hivi sasa wamo watu swala tano za leo hawajazitimiza hizi za leo. Yaani kuna mtu kasali alasiri, adhuhuri alikuwa kazini hajasali kabisa, unafahamu. Mwingine magharibi kaja hapa, magharibi hakuiwahi, ndio kapotezea kabisa. Yaani katoka nyumbani kuja hapa magharibi, kafika kiswa kipo, anakaa basi ndio kashapona tena huyo. Wewe hujapona. Sasa zilikuwa 50, tano ndio hivi, fama balukum lau kana 50, ingekuwa 50 ingekuwa vipi? Zimepunguzwa kwa dua na isharati kutoka Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, zikawa 50, khamsun fil fi'li 50 fil ajri, ma yubaddalu alqawlu lada Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la Mungu haligeuki. Ukiswali tano unapata malipo ya swala 50. Watukufu wa Islamu, baada ya yote hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anateremka kurudi ardhini. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Sheikh Othmani, maana na nyuso za watu tulikuwa tunamwangalia kama Sheikh amekazungumza dakika mbili. Wazee kuangalia sura zao, kuangalia babu yangu pale mzee Nyangalio alikuwa anatingisha kichwa muda wote sana. Allah awape umri mrefu wazee wetu kama hawa. Mada nzuri sana. Sasa hivi kama alivyosema Sheikh Othman, Mtume kasharudi. Sasa majara fi sabihati al-Isra'i wal Mi'raj. Asubuhi nini kilichojiri, kilitokea tokea nini? Ulimi huo anao Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda. Lakini Sheikh Muharram yeye sababu ni mtu wa tarika, Imam Sheikh Said ibn Sheikh Muhammad Mnyimaki atamkaribisha kitarika tarika. Ni tarhibu nzuri kutoka na Tarikatul Qadiria wakiongozwa na Imam Sheikh Said bin Mnyimaki. Yote ni kwa ajili ya kumkaribisha Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda atukamilishie baada ya mtume kurudi nini kilichojiri.
الله ونعوذ من شر ما خلق الله وانتشرت الأرض بإرادة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد, kwa kawaida mwanadamu akipata jambo zuri kwa mtazamo wake akaona ni zuri la kupindukia, huona anachelewa kukutana na watu ili wajue ana nini. Na ikiwa ni usiku, huwa anaona kunachelewa kupambazuka ili watu wajue ana nini.
Hii ndiyo nature ya mwanadamu katika maumbile yake, kama anavyotuambia watu wa adab, al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa ni teka wa mambo mazuri mazuri. Lakini bado tunaendelea kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na waka kiasi akaanza kubisha hodi kwa mzee Abubakar, kubisha hodi kwa mzee Umar, kubisha hodi kwa masahaba waliopo katika ardhi ile ili wajue kunani kwake. Na hivi ndivyo alivyowalea wanafunzi wake kwa maana ya masahaba. Nirudi nyuma kidogo kuweka kitu kama mpiga kona kwenye mpira. Kufa mzee Malik, baba wa Anas, Ummu Sulaim ambaye ndiyo mama wa Anas ibn Malik. Hata ukiwa mcha Mungu ukimwona huyo binadamu lazima ukupate, lazima ushtuke. Alikuwa mtu na posa zilizunguka katika nyumba yake. Katika jumla waliochumbia alikuwa ni Abu Talha, lakini walikwenda watu kadhaa, mama yule aligoma. Walipomdadisi alisema, kifua hiki sio kifua cha kulalia kafiri. Kipindi hicho Abu Talha alikuwa hajasilimu. Mzee Malik alikuwa ni katika marofa na Abu Talha anatajwa alikuwa ni katika watu wenye uwezo mzuri wa kiuchumi. Kafiwa na rofa, anakuja tajiri. Angekuwa binti yako mngegombana nyumbani, lakini mama aligoma mpaka aliposilimu. Siko nilipopataka. Alishika ujauzito kwa mume wa pili ambaye ni Abu Talha, baada ya kusilimu na kumuoa. Mtoto yule hakufikia kuwa ni mtu mzima. Abu Talha alipata safari kama kawaida, safari zake za kibiashara. Aliporudi, karudi usiku. Aliuliza baada ya kumuona mkewe na nini, kaenda akaoga. Aliporudi akamwandalia chochote akala. Hadithi inasema alimshawishi zaidi ya vile anavyomshawishi ili apate kutabaruku. Mtoto kafa, katoka safari. Nikimwambia habari ya msiba huyu na nini, wakati namjua safari muda mrefu, mtu chake akijua, na huyu mzee ana arosto bila shaka, namjua alivyo, siku tatu kwake nyingi, kuna watu siku mbili hawezi kukaa. Mzee akataaras, akapiga chafya. Alipomaliza baada ya chafya, sikiliza maneno ya Ummu Sulaim. Yani nachokusudia hapa, yani utulivu unapokuwa na jambo. Akamuuliza mumewe, naomba nikuulize, ikiwa watu wa nyumba fulani wana kitu chao cha kutumia, kuna watu wana shida wakakichukua wakawaazimisha, alafu ikafika siku wenyewe wanakihitaji wakawaambia kitu chetu tunakitaka, wale walioazimishwa wanayo haki ya kunyima? Barakallahu fi lailati, Mungu amimine mibaraka katika usiku wenu ule. Yani usiku muna msiba mzito, alafu mukanini anye kiboko kwa dua hile. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Tauba, magumu kuelewa na wale ambao wametiania watu ni watu yao hata usikuelewa. Unajua kile kisa cha sahaba Abdullah ibn Hudhafa Sahmi mpaka akaitwa kwamba yeye ni mpenda haki. Alipokuwa anasimamia migao, kulikuwa na watu mahodari wa maneno, walikuwa wanamfuata ili atoe, wanatia maneno, anasikiliza, wanaona kabisa ukashaelewa, yani nikinyamaza anatoa. Akimaliza anaambia nenda nasubiri kauli ya Mtume, wa ila nunua hela nikupe kitu. Hapa hakuna maneno.
Watu walikuwa wanabadilishana mbinu ya kwenda kumteweza atoe. Sasa kuna watu hao Mungu amewapa. Sasa Mtume alikuwa anatafakari hapa, akija Abdullah ibn Uthman aka Abubakari atanielewa, hapa akija Umari atanielewa, hapa akija Abu Jahali hapa namwanziaje? Lakini Mwenyezi Mungu anachokieleza, yawezekana kabisa mkalichukia jambo, kumbe hilo mnalolichukia ni bora zaidi kwenu. Kumbe mpango wa Mwenyezi Mungu, wallahu ghalibun ala amri, alichokipanga Mungu kwamba mtume azidi kutangaa na hii taarifa izidi kutangaa, kwa maana ya kuenea kupitia adui. Chukua akili ya kawaida, lakini jumla itiradhia, embe hazifanani, embe hazifanani. Hivi watafanana watu? Ukaseme wewe na mtume sawa, embe dodo ya Rufiji ukiileta hapa original na dodo ya Tanga mbolibo ule, dodo ya Rufiji zote kuluha dodo, lakini dodo ya Rufiji utanunua 2000 mpaka 3000, ya Tanga mbolibo utanunua 800, imezidi huku, lakini zote ni dodo. Embe hazifanani kama ilivyokuwa hizi simu, hata kama ukiona kubwa kama hii, lakini haiwezi ikafanana na nyingine, moja itakuwa iko juu. Na hivyo hivyo wengi tulioko hapa tumevaa kanzu, kanzu zetu hazifanani. Na huu ni mfano Mungu ameuweka, na waliokuwa na ndevu, hata wale ambao wanaachia huwa hawanyoi, sio wanafuga ndevu. Ukifuga unapata mazao, wanaoachia ndevu mwingine zake chache, mwingine nyingi, pia hazifanani. Basi hivyo hivyo ndio mfano aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu hapo wana umri wa miaka 50, watu wanne watano, wote umri unafanana, lakini ukiwatazama hawafanani maumbile, hawafanani urefu, hawafanani rangi, lakini wote wana miaka 50. Ikiwa sura ndiyo hiyo, wala usishangae kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, lakini hafanani na sisi, yeye katuzidi. Kuna vitu Mungu kampa ambavyo sisi hatuna. Na hivyo hivyo hata katika kuoa, ukiletewa watatu unataka kuoa, mwingine utaambiwa huyu hapa mahali 200,000, yule 600,000, pengine ukachagua 600,000, umeona yule zaidi, unakataa 200,000. Waliokuwa hawaoni waliona, viziwi walisikia, mabubu walisema, viwete walitembea. Yule kiwete wa kwanza alinyanyuka akamwambia, wewe bwana, wewe nenda hapa, amini mtu. Tunakushukuru kwa msaada huu, sisi alhamdulillah, na sisi leo tunatembea kama, lakini hapa amini mtu. Na ndiyo yaliyotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelezo yao kana kwamba wako tayari wamuunge mkono na wamkubalie. Hebu tusimulie, usiku tunajua hujawahi kwenda. Hebu tusimulie huo msikiti ulikotua wewe wa Baitul Maqdis upo upoje? Hivi kweli kiakili, tusizungumzie Ulaya alipokusema Sheikh Othmani, Tegeta hujawahi kufika, umekwenda usiku, tena usiku kiza mbu, kwa lugha za nyumbani wandekeleko totolo. Usiku ule ule umerudi, unamwambia mtu Sheikh Mbwera, unajua na mimi Tegeta jana nimefika, unamwambia nihadisie hiyo Tegeta ipoje usiku. Mbona swali lenyewe la kunifelisha kwa makusudi? Wallahu ghalibun ala amri. Mtume alielezea vitu vidogo vidogo, wanasema mpaka lile tukio likawa linamvuruga na babaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya, ulichukuliwa ule msikiti ukaletwa mbele yake, unageuzwa kama simu, Mtume apate kuona kipande baada ya kipande, eneo baada ya eneo, lakini pia apate kuhesabu madirisha moja baada ya jingine, lakini hivyo hivyo apate kuhesabu na milango moja baada ya mwingine. Na hii ilikuwa ni jambo maalum kutuonyesha sisi tutakaosikia kisa hiki kwamba ufumbuzi wa maisha yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafana unayemwamini huyo ni kiboko, huyo ni mheshimiwa, huyo ni mtukufu, hafanani na yeyote, kwa sababu hata ukiwa utakavyokuwa leo unaambiwa na mimi nimekwenda kwa kina Sheikh Uthmani Tabora, hebu nielezee kituo cha basi kilivyo, nielezee airport ilivyo. Umekwenda leo, unawezaje? Mungu anaichukua airport anakuletea hapa Maputo uione, anaizungusha. Si la kawaida. Lakini hata ukirudi nyuma, ile mi'raji aliyoitaja Sheikh Uthman, ngazi ndio kwa wakati wa leo tunasema nini? Lifti. Haikuwa ngazi ya kupanda kama wanaopandia TANESCO kuunga nyaya.
Ilikuwa step inamnyanyua kumpeleka step nyingine mtukufu, yani anabebwa na step ile, kanyagio ndio linamnyanyua kumpeleka kwenye lingine lingine. Eleza vizuri kisa hiki cha Abu Jahali, kwa nini ameamua kwa makusudi, hata ingekuwaje yeye Muhammad hatomkubali. Kaamua tu iwe itakavyokuwa, mimi huyo hapana. Na hayo kina Sheikh Saidi aliyosema Sheikh Uthmani ndiyo yalivyo. Yani wewe soma utakavyosoma, toa mawaidha utakavyotoa. Kuna watu mimi yule simtaki. Kwa nini simtaki tu? Unanilazimisha kwani mashehe peke yake? Sishakwambia sitaki. Huo ndio mpango wa Mungu wa irdhaul jamii ghayatun la tudrak. Kufurahisha watu wote ni lengo ambalo mpaka kiyama halitafikiwa. Usitegemee ukiwa shehe utafurahisha watu wote. Huyo Mungu mwenyewe aliyeumba, kuna watu wanamwita Mungu noma, anapendelea Mungu. Kuna watu Mungu hawajamuelewa mpaka leo, mpaka leo hii Mungu kuna watu hawajamuelewa. Maleshi, hatuwezi tukaeleza yote kama ambavyo walivyosema Sheikh Ali na Sheikh Uthmani. Na mzee wa Samari yuko pembeni, kashakunywa maji, ana hamu kuja kumalizia dakika zake 15. Leo sifiki saa nzima. Mbwera ananiangalia kwa jicho hapo anitoka mbali. Almuhimu ni kwamba nimalizie kwa kusema kisa hiki, Mtume alipokaa mpaka akapita Abu Jahali, Abu Jahali akaita watu. Maana yake kisa hiki Mtume alifanyaje? Alisimulia. Mtume alifanyaje? Alisimulia, lakini hakusimulia akiwa na mkewe. Watu walifanyaje? Msituambie mambo ya bidaa. Na kama Mtume asingesimulia sisi tusingejua. Tumejua kwa sababu alifanyaje? Alisimulia. Tumejifundisha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika vitabu vyote vya Isra na Miraji, sio kila alichokipata huko alisimulia, kuna vingine hakusimulia. Haina maana vilivyokuwa katika vitabu ndivyo alivyovipata tu, bali kuna vingine amebaki navyo mwenyewe, Allah amempa. Vijana wanasema tujitahidi friji zetu zigandishe, maana yake tuwe na uwezo wa kuhifadhi. Wanasema siku hizi lugha za kisasa eh? Kama huwezi kuhifadhi, wanakuambia friji yako haigandishi. Almuhimu ni kwamba tujue namna ya kusimulia na lipi tusimulie, lakini ujipange katika kusema. Muungwana ni yule ambaye hujipanga katika kusema na akasema ndani ya moyo wake, usikurupuke. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Fadilatu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, yeye majara fi sabihati al-Isra wal Miraji ndiyo mada yake alomwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala ileta katika usiku huu. Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida wa sallallahu wa sallam wa baraka ala jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Sema kweli natamani sana niulize swali kabla mimi sijasema. Mkiamua mtajibu na mkiamua msijibu, yote sawa tu, lakini naomba mniachie niulize swali,
Nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye.
kwa sababu Sheikh Ali Muhammad Mbwela aliuliza hapa,
Niko msikitini, niko msikitini. Niko msikitini.
Sheikh Ali Mbwela aliuliza hapa kwamba, kwa hiyo na mimi swali langu hilo sio la kulazimisha, lazima mjibu. Mtakuwa mtatumia khiari yenu. Swali langu nauliza hivi toka tulivyoanza kikao hiki, kwa uzoefu wenu katika dini, uzoefu sio elimu, uzoefu wenu, maana nyote 99% humu mpaka 0.9 mmezaliwa Ndani ya Uislamu moja kwa moja. Kama yumo aliyesilimu atakuwepo mmoja wawili, na pengine hakuna kabisa kwa sasa hivi. Swali nauliza hivi, toka tulivyoanza kikao hiki, kwa uzoefu wenu, mmeona jambo lolote limefanyika hapa kinyume cha dini, munkar, haram? Mmeona hilo kwa uzoefu tu? Yaani ninachokutakeni sio kwa elimu. Kuulizeni kielimu, je, nitakupelekeni mbali sana, nitakuwa nakutieni kwenye mtihani ambao utasumbua. Lakini kwa uzoefu, kwa sababu uzoefu sote sisi tumeuzoea Uislamu, tumezaliwa katika Uislamu. Kuna lolote ambalo limefanyika hapa ni munkar, yani baya, halipendezi? Mmekaa msikitini, kwanza mlipokaa msikitini, pili mmesoma kisa cha Miraji ambacho kimekuja ndani ya Qur'ani kwa sehemu mbili. Maana ya Qur'ani subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas basir. Kule wanajmi idha hawa ma dhalla mbinguni, ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Miongoni mwa maajabu yake huku Qur'ani kwenye sura Subhana hii imekuja kwa nathri, Subhana alladhi asra bi'abdihi, lakini kule juu imekuja kama shairi tunasema kuna sajia, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna sajia, au lakini ingekuwa maneno ya kawaida kuna sajia. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al-a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna faawha ila abdihi ma awha ma kadhaba alfuadu ma raa ala ma yara. Unaona, yani musajja. Kama ingalikuwa maneno ya kawaida tungesema maneno kalam musajja, yani Kapombe kapiga krosi, Morrison kapiga kichwa, Nixon kamalizia. Unazungumza kwa wepesi, lakini wallahi kazi kama mimi na nyinyi wallahi tunaumia pale kuruka kule walivyofanya vile watoto wale tunaumia, lakini wenzetu wameandaliwa, wamekaa kambini siku kadha wa kadha, na halafu na umri unawaruhusu na kila kitu. Ndio maana unaona mambo yale yanapita huu basi ngoma. Sasa ni maandalizi. Mungu amemwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kachukue swala. Sasa mzigo ule wa swala si mchezo, mzigo mkubwa mkubwa mkubwa, ilikuwa nusu 50. Unaona? Kapita kwa yule mzee mwenye huruma pale Musa, akasema wewe na wewe, mimi mwenyewe nimewajaribu Bani Israila hawakumudu tena kwa mara mbili. Wewe na Bani Israila amalika mijitu. Itakuwa vijitu vyako wewe vya akhir zamani hivyo vidogo vidogo wadhaifu, tutawaponza wale wanaoswali, kwa sababu wanaoswali wanakaa na sisi tusioswali. Likishuka janga litawapata wale na unaona, likishuka janga litapata sote. Basi tuwe na huruma ya ndugu zetu, tusiwaponze. Tusali huu msikiti tuujaze. Ni aibu, ni fedheha eneo ambalo wanakaa Waislamu 90%, lakini msikiti wao mdogo tu haujazi. Ni aibu. Kwa sababu ya nini? Mungu kaweka hii, kuna hivi na kuna opposition, kuna upande wa pili wa kushotoni kwetu. Wanaona haya, wanajua kwamba hawa hawana lolote. Kwa sababu tungekuwa tuna lolote, Tukalijaza msikiti huu au alfajiri, kwani udhuru zozote zile, maana mtu mwingine kaambia bwana usitoke na nini, inatokea. Unataka kwenda msikitini swala, lakini mtu kakuzuia usitoke, basi wala, lakini ingelikuwa nusu angalau. Siku nyingine mtu ukizuiliwa unatii, lazima uwe na taa. Kwa sababu ukiwa huna taa utatoka kweli mwenyewe baadaye. Kwa hiyo siku nyingine ukiambiwa sende msikitini, basi leo kesho utakwenda. Mimi kusema kweli, maneno nilikuwa nataka kusema ni haya, ni kwamba hichi kitendo hichi sio bid'a wala sio dhalala wala sio nini, na ikiwa bid'a basi itakuwa bid'a hasana. Walioanzisha hili wanayo hadithi, kwa sababu hadithi zile ziko tatu. Hizi hadithi zinazungumzia bid'a kwanza yenyewe ziko mbili na nusu kama ilivyosema, lakini kuna ile ambayo iliokuja kubomoa ya tatu. Hadithi ya kwanza Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika khutba zake alikuwa anasema baada amma ba'du fa inna ahsana alhadithi kitabullah hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a, kila kilichozushwa ni bid'a, dalala, wa kullu dalalatin fi an-nar, dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, kasema, kamnukuu Mtume amesema kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hadithi hii jamani imekhasisi hadithi hiyo, wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, am mukhassisi wake hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, na nusu yake amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ndio nimesema hadithi mbili na nusu. Unaona? Kuna ambayo hiyo imekuja kuweka wazi kabisa jambo lenyewe, kwa sababu lazima lichanganye, lazima tulichanganye. Ikiwa hivyo lazima lichanganye. Kwa sababu ya nini? Wanasema kwamba kila kisichofanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bid'a dhalala. Yani na bid'a kwa wao wanasema haigawanyiki, ni dhalala tu. No, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ndiye aliyekusanya msahafu tunaosomea. Unaona, kakusanya yeye. Mnajua zamani hivi, nyinyi mnajua kwamba mwanzo ilikuwa watu hawaungani na imamu moja kwa moja, bali walikuwa wale waliochelewa, yani wanauliza mtume kesha sali ngapi? Wakiambiwa kesha sali moja, yeye anakaa pembeni kwanza, anapiga yeye moja yake, alafu ndo anakuja kujiunga. Mna habari au hamna? Ndio kwanza mnasikia leo. Mtu anauliza kama mtume kama ngapi? Mbili. Kama mbili, anakaa pembeni kwanza, anapiga mbili zake, alafu naye anakuja kukimbia hicho alichomwahi mtume tena anajiunga nacho. Unaona? Lakini Muadhi si kwa kufundishwa na mtume wala na nani wala na nani. Muadhi yeye akaona hata mimi pale nitapomkuta mtume katika hali yote, na mimi nitakwenda kujiunga naye. Na ushahidi mtume kasema, kawaambia masahaba, inna Muadhan qad sanna lakum sunnatan fakadhalika faf'alu. Qad sanna, qad sanna manake kabuni yeye, lakini fanyeni kama vile alivyobuni yule. Hii mnaelewa? Sasa sio kwamba hii hadithi ilizungumzwa masahaba hawakuisikia. Hii wa kulla bid'atin dhalala, masahaba wameisikia. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, masahaba wote wameisikia wote, wala halina maana. Mtu bana ni mchezo wa kituruki umeona leo? Sikuona. Bwana leo ilikuwa sasa bwana, mbona hakukumbushani swala? Bwana swala ushasali dhuhuri, ushasali isha, ushasali hivi. Mtu ahuzunishwe kuwa ndani ya nyumba yake kwa Kuna mwenzao haswali, iwe mpangaji wako, iwe nini, iwe chochote tu itakapokuwa mwanao. Aibu ni aibu kubwa sana kuwa Waislamu hatuswali, lakini janga kubwa vile vile leo tumejazana hivi hapa eh? Huyu Saidi Mnyimaki huyu anayo maarifa, huyu Saidi anayo maarifa tena hapo nyewe hamumwezi. Kweli kweli, mimi sinamjua. Mimi na yeye hatuelewani, lakini kusema ukweli na uwezo hatujazani hata nusu kusoma baada ya magharibi, yaani tuna uvivu wa kusoma. Mimi mgomvi wangu sawa, na nyinyi leo wote nyinyi mgomvi wenu eh? Huyu anajua kusoma, ana uwezo wa kukusomesheni. Tusome dini, haendi bila kusomwa. Tusome, yaani dini haendi. Alafu tuache kiburi. Na kuna wengine hapo, wazee wengine wamemwona siku hiyo siku anazaliwa, mama yake analetwa. Ma kiburi kina daraja. Mama yake anakuja hapo, mwingine anazaliwa tunamuona. Unaona? Mwingine anamjua mama yake alipotoka huko, sasa mama yake anaanza mbali huko, mama yake anazaliwa. Sasa ndo nini? Ila tu upande mmoja tukitaka kujua shekhe kweli, nauliza kina mama wenyewe, shekhe kweli hao ndio kutia muhuri, sio nyinyi. Hao ndio kutia, hao kusema ndio kutia muhuri kama shekhe kweli, lakini wakimguna hao la tufai shekhe. Pamoja na yote hayo, ni nani anajua kusoma? Someni jamani. Yaani mimi nachotaka katika misikiti yetu iwe hai kwa darsa baina almaghribi wal isha. Kwanza kuwepo pale, wewe unakuja kuzungukwa na malaika, lakini katika darsa wanazunguka malaika, na wakiwepo majini, majini wale Waislamu wakuja kuswali, unaona, kwa sababu wale wengine wale wanaogopa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wakimbia. Kila wakimuona mtu anaingia msikitini anakuja kuadhini, wana wasiwasi wale mashaitani, majini mashaitani wao wasiwasi kila wakati. Majini mashaitani kila wanapomuona mtu anaingia msikitini wasema wallahi anataka kuadhini, kuna nuri hapa, kuna hivi, lakini ataswali sala yake hiyo bila kumswalia Mtume itakuja haiji. Kwa hiyo watu wote tumswalia Mtume basi tu. Unajua tunagombea misamiati, tunapoteza muda, lakini watu wote wanamsalia Mtume, watu wote wanasoma khitma, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na mrejesho unakuja ulaika alaihim, ndo mrejesho wake ulaika alaihim salawatu min ulaika humul muflihuna, watoto. Alafu uzuri wa khitma ina mpangilio. Maana wengine wanadhania kwamba ukisoma tu imekwenda kwa jamaa. Hapana, unasoma Qur'ani, wewe unayesoma ndio unayepata hizo thawabu zako, sio za marehemu. Yaani mimi nikifa njoni nani, yaani mimi mje kusoma, mkipata halafu muombe Mungu kama hizo mlizopata nyie, na mie nipe zile zako, ndo zako, ndo wewe tu unapata thawabu, na hizo thawabu wala hazikutoki zako. Unaona, Mungu anachotoa zinazofanana na zile, ikiwa uko radhi wewe mwenyewe. Ndio maana tunasema Allahumma athibna wajudika ala ma qara'nahu liyakuna, alafu wa awsil thawaba mithli thawabi dhalika. Unaona eh? Unaona mithli ndio mpango wenyewe unavyokwenda pale. Yaani thawabu kama hizi nilizopata mie apate na huyu jongo. Sasa hivi unategemea kama tuna bid'a, shekhe, hakuna katika sisi anayetaka kufanya bid'a. Yaani wazee hawa wakae hawa wote vijana wasoma hawa wafanye bid'a, haiwezekani. Sisi tufanye bid'a, tumefanya dini hii dini, kuwakusanya watu dini, tumeelewa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayuha almaqsud fi kulli hajatin shakawtu ilayka ad-durra farham shikayati ala ya rajai anta takshif kurbati كلها واقض حاجتي.
Ataitu bi'amali qibahin radi'ati wama fil wara 'abdun jana kajinayati tariquna bin nari ya ghayat almuna fa aina rajauna thumma aina makhafatuna ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi. Bana, nakuachieni shughuli yenu kutelea mbali, lakini.
Naam, shukran ni Fadilatu Sheikh Hamid bin Masud Jongo, kadhi wa na mada nzuri kabisa. Nilikuwa naomba hivi vitu vitolewe hapa kwa sababu ratiba inatuonyesha ni hivi. Naomba nisikilizeni kwamba huku mkiwa mnatoa hivi vitu na Sheikh anakaa chini, neno la shukurani ambalo kwa niaba ya bodi waumini katolewa na Imam Sheikh Said Mnyimaki. Baada ya hapo
Malaha inka, yani kama vile unataka kudondoka muda wote. Sasa sio mimi. Kwa hiyo inshallah lengo kubwa ni kurudisha maisha. Sisi tunasoma Abul Qasim al-Junaid, Al-Sheikh Abul Qasim al-Junaid rahmatullahi alayhi, ambaye katika karne ya tatu ndiye aliyeanzisha tasawuf. Na wanasema kwamba alianzisha hii tasawuf kwa sababu kuwarudisha watu yale ambayo waliokuwa wakifanya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu waliyasahau, walikuwa hawana habari na dini, ndiyo tasawuf ikaanzishwa karne ya tatu, karne ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairun nas qarni thumma alladhina yaluna. Kwa hiyo tunawashukuru